Nitaongelea eneo la vifungo vya hisia. Vifungo vya hisia. Nafsi ya mtu inaweza ikawa imekamatwa kwenye hisia, kwa maana kwamba nafsi yake mara zote ziko zimeshonewa, zimeunganishwa kwenye hisia. Mfano mzuri ni kati ya mtoto na mama. Ni hisia ambazo zimeunganishwa. Mtoto anaweza akawa mbali, lakini anaweza akasikia mtoto analia au akasikia ameamka. Ni hisia ambayo ni kati ya mama na nani? Mama na nani? Ehe, na kuna hisia zingine ambazo unakuta umerithi kiasi kwamba mpaka huyo akiumwa na wewe unaumwa. Wangapi wameona hicho kitu kipo kwenye familia? Sasa ni nafsi imekamatwa kwenye eneo la hisia. Kikimpata kitu na wewe kinakupata. Tayari muunganiko wa hisia, nafsi yako na nafsi yake zimeshikamana. Kama Daudi na Jonathan walikuwa wameweka hisia kali, wameweka kifungo cha hisia ambacho uhai wa Jonathan na uhai wa Daudi ni kitu kimoja, kwamba hakuna atakayemficha mwenzake kitu. Sasa nafsi zao zimefunganishwa. Wanandoa pia wanafunganishwa nafsi zao kwa kusema maneno, kwa kiapo. Na unafika mahali unaona wale watu wanavyoendelea maisha mpaka tabia zao zinafanyaje? Zinafanyaje? Kwa maana kwamba nafsi zao kwenye hisia, hawajazaliwa na mtu mmoja, wala hawatoki mkoa mmoja, wala hawaongei lugha moja, lakini zile hisia zimeunganika, wale watu wakawa mmoja. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunaona kijana ambaye nafsi yake anaitwa Yakobo na mama yake Rebeka. Nafsi ya Rebeka na Yakobo ni mtoto na mama yake, lakini walipendana kiasi kwamba Rebeka yuko radhi achukue laana ya Yakobo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 27 mstari wa 6 na kuendelea, Biblia inasema Isaka alivyokaribia kufa akamwambia Esau, nenda kanitengenezee chakula ili niweze kula mawindo yako nikubariki. Lakini Biblia inasema Rebeka akasikia maneno yale ambayo baba yake Isaka amemwambia Esau. Na aliposikia hayo maneno, mama akaamua kuyafanyia kazi. Sasa inaonekanaje? Mbona hawa watoto ni wa tumbo moja? Mbona ni watoto wake wote? Lakini ikaonekana kabisa kwamba amempenda nani? Yakobo kuliko Esau. Na ukakuta roho yake inaambatana naye popote pale, kiasi kwamba akifeli ni yeye amefeli, akishindwa ni yeye kashindwa. Kwa hiyo anambeba kwa hisia nyingi. Inasema, wakati Biblia inaongea inasema kwamba Yakobo akamwambia mama yake, mama, tazama ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, ngozi ya malaika, Na mimi sina malaika kwenye mikono wala kwenye shingo. Yaani kwa lugha nyingine mwenye nywele. Itakuwaje kama baba akija kugundua, mzee akigundua ya kuwa nimedanganya? Hiyo laana isije ikanipata ya kumdanganya mzee kwamba mimi ni Esau wakati mimi ni nani? Ni Yakobo. Mama yake anamwambia, mwanangu Yakobo, hiyo laana iniangukie mimi, nenda kafanye nilivyokuambia. Kwa maana kwamba hichi ni kifungo kimekamata nafsi ya huyu mama kiasi kwamba yuko tayari kufa kwa ajili ya mtoto. Na unakuta watu wengine hata sasa hivi wanakuta ni wapenzi, wameoana, wamechumbiana, lakini kitendo cha kuachana unakuta mwingine anaenda kufanyaje? Anaenda kujinyonga. Sasa siongelei kwamba wanaojinyonga ni watu fulani, hapana. Hata Wachaga nasikia wanajinyonga kwa sababu ya mapenzi. Sasa sijui nao Wachaga wametoka wapi na mapenzi ya kujinyonga. Sijui kama unanielewa. Kwa maana kwamba alikuwa tayari yuko kujinyonga kwa sababu ya mwanae. Akamwambia, mwanangu, hiyo laana inipate. Na wako watu wengine kwa mapenzi hisia zao zinaingia kiasi kwamba yuko lolote litokee na litokee, lakini tayari nafsi yake kwenye hisia zimekamatwa. Na unakuta huyu mtu anakwama kwa sababu nafsi yake amejiunganisha katika muunganiko ambao unamkwamisha. Mwambie jirani yako, angalia usiingie kwenye muunganiko unaokukwamisha. Unaweza ukakuta umependa vibaya au umeingia vibaya kiasi kwamba uko tayari jambo lolote litokee, lakini uhakikishe kile kimepita. Inaitwa nafsi iliyoshikamana na hisia zako. Watu wanapoteza maisha, watu wanapoteza kila kitu. Unajua Jonathan alikuwa mtoto wa Daudi, wa Sauli, lakini huyu mtoto alikubali kupoteza nafasi yake kwa sababu ya rafiki yake nani? Daudi. Yaani yuko radhi kupoteza, potelea baba anielewe vibaya, anione sio mimi sio mtu mzuri, lakini mimi na wewe Jonathan tunakuwa kitu kimoja. Unajua kuna watu ambao nafsi zao zimeungana. Biblia inasema kwamba wana wa Lawi, wana wa Yakobo, Lawi na Simeoni, roho zao ziliungana kiasi kwamba wanachoamua hata kama kiko kinyume na dunia, nafsi zao zimeandamana. Na baba yake akamwambia Lawi na Simeoni, ninyi ni watu wa upanga, roho yangu haitaambatana na ninyi, kwa maana kwamba nafsi yangu haitakaa kati yenu kufanya maamuzi. Nafsi yako inaweza ikanaswa, ukakuta huwezi badilika, kwa sababu kila wakati hisia zao zimeunganishwa, hisia zako zimeunganishwa na kile kitu. Nafsi leo ni uhai, eneo la uhai. Nafsi ni eneo la uhai la pumzi yako, na hisia zipo kwenye hiyo nafsi yako. Mtoto akiwa yule pale ana memory inayoitwa hisia, ana chip, ana kitu kiko ndani yake kinaitwa hisia. Kuna kipengele cha hisia iko ndani yake ambacho kadri anavyokuwa ile hisia inaongezeka. Wakati mama yake mara ya kwanza haelewi ziwa ni wapi, anapapasa, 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 lakini anavyoendelea hata ukimletea ziwa la mama mwingine hanyonyi. Unanielewa? Lakini hanyonyi, yani hawezi potea akaenda akanyonya ziwa hili. No, tayari ashaanza kuelewa hisia zake, harufu yake, ameshaielewa mama yangu ni yupi. Unaweza mshika wewe mtoto wa kiume, mtoto kamshika, hawezi kukupapasa.
Si ndio jamani? Hata kama ana njaa kiasi gani, atakachofanya ni kulia. Lakini ngoja mama yake amshike, ataanza mwenye anaifuata hiyo nyonyo. Nani kamuonyesha kuna nyonyo huko? Mbona haparamii, aniparamii mimi? Anajua kabisa hapa hamna kitu. Lakini ndani yake kuna hisia ya kwamba huyu ni mama yangu, ana nyonyo, hapa ndio nimefika mahali pa kula. Nafsi yake imeshikamana na mama yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nafsi yako inaweza ikashikiliwa na hisia na ukajikuta unakwama kwa sababu unatembea kwa hisia. Hisia ni kitu kinakuzwa, ni kitu unachokutana nacho. Kwa mfano, baadaye nitakueleza hisia za hofu, hisia za hiki, kuchukiwa, kujikataa na kadhalika, nitaongelea baadaye. Lakini hiki ni kipengele cha muhimu ambacho unapaswa wewe ukishughulikia, kwa sababu shetani ndiko anapotengeneza mikwamo ya watu wengi kwamba hutafika, hutafanikiwa. Yakobo aligundua hili eneo la hisia, akamwambia mama yake, angalia nisije nikapata laana, kwa kuwa baba yangu atakapojua atalaani. Mama yake akamwambia, usiwe na hofu, hiyo hisia zako za kulaaniwa nipe niende nazo, alafu wewe nenda na baraka. Kwa maana kwamba huyu mama alikufa hajaona hata wajukuu. Huyu mama aliondoka hajaweza kuona furaha ya mtoto wake aliyembariki. Kwa nini? Alichukua ile hisia, akachukua maumivu yote. Nafsi yako inaweza ikachukuliwa, ikatumiwa vibaya. Mwambie jirani yako, unaweza ukatumiwa nafsi yako vibaya. Hisia zako ambazo unazo, unaweza ukakuta unabebwa vibaya. Samsoni alimpenda Delila kiasi kwamba hisia zake alishindwa kujizuia, hata kusema kile ambacho ameambiwa usiseme alisema. Si ndio? Aliambiwa usije ukaeleza siri, lakini kwa sababu hisia zake zilitekwa, nafsi yake nayo ikakamatwa. Hisia zako zikitekwa, nafsi yako inachukuliwa na unashindwa kufika unapoenda. Samsoni anaambiwa, Samsoni, tafadhali kama unanipenda niambie asili ya nguvu zako. Samsoni mara ya kwanza kadanganya, mara ya pili kadanganya, mara ya tatu kadanganya. Lakini akamwambia, umenidanganya mara zote hizi, na kwa kuwaje sasa wewe? Inaonekana kabisa unipendi. Yaani inaonekana, Biblia inasema kwamba Samsoni alivyoambiwa hivyo, hisia zake zikafika mahali zikaugua kiasi cha kutaka kufa. Ukisoma Waamuzi sura ile ya 16 mstari wa 15 na 17. Angalia hapo, anasema akahuzunika, akasikia kuhuzunika. Waamuzi 16, Waamuzi 16 mstari ule wa 16 na 15 na 16. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Yaani kwa lugha nyingine, nafsi yako haiko pamoja nami. Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako. Ikiwa kwa vile alivyomsumbua maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo akamwambia yote aliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu. Hapa anaeleza yote. Nafsi yako inakamatwa unapoeleza hisia zako zote. Unapoachilia hisia zako kote, ndipo ambapo nafsi yako Inakamatwa kwa sababu unajieleza sana. Mwambie jirani yako punguza kujieleza. Ongea naye tena, mwambie punguza kujieleza. Unajieleza mpaka akiba haipatikani. Unaeleza, unaeleza, kumbe unayemweleza ndiye ambaye anaenda kukumaliza, kwa sababu hisia zako zote umezihamisha, ndipo nafsi yako naye ikachukuliwa. Naongelea kushughulikia vifungo vya nafsi, na kifungo cha kwanza ni hisia. Unaweza ukaona hisia ambazo ukipendaga unajimwaga, ukipendaga unajitoa sadaka, kumbe hujui unayejitoa kwake sadaka, yeye mwenzio kajitoa nusu. Wewe umejimaliza, kumbe mwenzio kajibakishia mahali fulani. Unajikuta umefika mahali unakuwa kichaa mwenyewe, mwenzako anakucheka, huyu naye hana hata akili. Mwambie jirani yako jiongeze kidogo. Mwambie tena jiongeze kidogo. Unaingia na miguu na mikono na kichwa na kila kitu, unashangaa unaiva umo kwenye chungu mwenyewe, mwenzio anakoroma, wewe hulali, unazunguka kama nyoka usiku tu, hulali. Kumbe mwenzio yeye upande mmoja kakuachia upambane nao, upande mwingine anakoroma, wewe hulali. Mimi silali bila kukuona, mwenzio analala. Mwambie jirani yako, vipi wewe unashindwa kulala? Wewe kachukue nafsi yako, acha kuuza nafsi yako. Bwana asifiwe sana. Kachukue hisia zako, acha kumwachia mwenzako alale alafu wewe ulale. Samsoni akabembelezwa. Alipobembelezwa akaeleza kila kitu. Alipoeleza kila kitu, Biblia inasema akachukuliwa kiwembe mkali, akaanza kunyolewa. Nafsi yake imemwangamiza kwa hisia zake. Nafsi yake imeangamia kwa hisia zake. Alitaka hisia. Hisia mara nyingi ni zako binafsi, ni kwa matokeo yako binafsi, haimuhusu mwingine. Sasa zinatakiwa uziweze kuzitawala. Tawala hisia zako kila unapoenda. Linda kinywa chako, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa nini tunakwazana? Kwa nini tunajeruhiana? Kwa nini watu wanakimbia huku na huku? Kwa sababu unakwenda mahali unajiachilia kwa mtu, halafu kesho huyo mtu kakusaliti. Anakusaliti ghafla, unajiuliza, mbona mimi nilimwamini? Na dunia ya leo usimwamini mtu. Mwambie jirani yako jiamini mwenyewe. Ongea naye tena, mwambie jiamini mwenyewe. Jiamini mwenyewe, maana hisia ni zako wewe. Wengine hawawezi kuzuia hisia zao. Kuna ana jambo unashangaa tu, ngoja tu nikwambie. Yaani kama linamkera, ngoja tu nikwambie. Ehe, utaweza? Lakini anakuuliza kwanza, utaweza? Nikwambie utaweza? Kama wewe linakushinda, huyo atawezaje? Yaani wewe mwenyewe umelishindwa kuliweka, huyo unayemwambia ataliweza kweli? Mwambie siku mwingine akikwambia utaliweza, mwambie siliwezi, usiniambie. Mbaye kama wewe linakushinda, hata mimi halitaniweza, baki nalo. Bwana asifiwe sana. Uko na mimi au umeachwa? Vifungo vya hisia viko kwenye siri zako mwenyewe. Vifungo vya hisia viko kwenye siri zako. Siri zako ndio zinabeba hisia zako na ndio zinabeba nafsi yako. Niambie tafadhali siri. Alipoanza kusema siri zake, ndivyo ambavyo ameanza kupoteza nafsi yake. Vifungo vipo kwenye siri. Unapozitoa, adui anaharibu nafsi yako. Nafsi ya Samsoni ilipotea kuanzia pale pale. Vitambulisho vinaweza vikashikilia nafsi yako. Vitambulisho. Ninaongelea somo la kushughulikia Vifungo vya nafsi, vitambulisho vinaweza vikashikilia nafsi yako. Nimekuambia hisia, na hapa nakuambia sasa vitambulisho. Vitambulisho ni kitu kinachokuwakilisha wewe, sauti yako, nguo zako, sura yako, pasipoti yako inaweza ikashikilia nafsi yako. Mko wengine lakini saa hizi picha zenu ziko kwa waganga, picha zenu, nguo zenu zimebebwa mahali fulani, ili kuhakikisha tu unakwama, kwa sababu vifungo vya nafsi huzuia hatima ya mtu. Vifungo vya nafsi huzuia hatima ya mtu. Vifungo vya nafsi huzuia hatima ya mtu. Mwanzo sura ya 27 mstari ule wa 15. Vifungo vya nafsi huzuia hatima ya mtu. Vifungo. Hasa kifungo nachoongelea ni kitambulisho. Kila mtu ana kitambulisho chake, kwa maana kwamba una fingerprint, una alama, una nguo, una kitu ambacho kinaambatana na wewe. Mwanzo 27 mstari wa 15 nitasoma na kuendelea. Kisha Rebeka akachukua mavazi ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe. Unasikia hicho kitu kilichofanyika? Nguo tu ya Esau imechukuliwa. Ndio maana inatakiwa ukiwa na nguo nyingi jaribu kuzigawa, ili siku ikipotea mmoja ujue. Unakuwa na nguo za ndani zimejaa box la kwanza, la pili, la tatu, hata saa ingine unashindwa kuelewa. Mwambie jirani yako kazigawe hizo, nani anaona zaidi yako tu mwenyewe na mwenzako? Sijui kama unanielewa. Nguo zingine unazibeba zimejaa kabati la kwanza, la pili, la tatu, siku ikichukuliwa hujui kwamba imechukuliwa ipi, kwa sababu ziko too much nyingi, zingine za zamani, zingine. Sasa Biblia inasema kwamba Yakobo nguo yake ikachukuliwa, yeye kaenda kutafuta mawindo, kumbe huku nafsi yake ya mawindo imeshikiliwa. Imeshikiliwa kwa njia gani? Nguo zake zimechukuliwa. Unajua hizi nafsi zinazoweza kuwindwa zinaongelewa sana Agano la Kale, lakini haina maana Agano Jipya hazipo, zipo. Kwa maana sisi tuko katika kipindi kilichokipita na hiki pia kuna vitu ambavyo lazima tuziangalie. Maana unaweza ukakuta unaangamia kwa kutokujua. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kufanyaje? Kwa kukosa maarifa. Unakuta tungo siku ya harusi yako kuna mtu kagusa gauni la harusi yako ikafanyika kituko fulani. Vitu hivyo vinafanyika. Mwingine siku hiyo kakuletea kitu fulani akipokea kama rafiki, ama mwingine kakukumbatia, lakini kumbatio lile ni libaya, kwa sababu hata Yuda alimkumbatia Yesu, lakini ile kumbatio lilikuwa la usaliti. Sio kila busu ni busu nzuri, kuna busu lingine la kukuuza ufe. Sasa hapa tunamuona huyu ni mama yake, lakini akachukua nguo. Alivyochukua hiyo nguo, kilichotendeka akamvalisha Yakobo. Na alivyomvalisha Yakobo akaona haitoshi, akasema lakini hii mikono yako inabidi niibadilishe kwa namna nyingine ili tupate ile nafsi. Kwa sababu wengine mko hapa lakini mikono yenu imebadilishwa, imeshachukuliwa kwenye ulimwengu mwingine wa roho. Deliverance ni kitu ambacho unapaswa ifahamu kweli, na hiyo kweli itafanyaje? Itakuweka huru. Hasa usipofahamu utabaki ukiteseka, utabaki ukihangaika, kwa sababu ulimwengu wa roho umekuzidi ufahamu. Nguo yake ikachukuliwa, na ilipochukuliwa, kwa maana kwamba siku ile baba yake anamuita, mwanangu njoo basi niletee. Make mama yake alifanya kila aina, alimshonea mpaka nguo ambayo ni tofauti, na hiyo nguo ni ya mnyama ambaye ni mbuzi, mwana mbuzi mdogo.
Alimchinja alafu akashona nguo ambayo ataweza kushikamanisha na shingo na kifua, ili kwamba baba yake atakapopapasa akutane ni mwanaye, akigusa mikono ajue ni yule yule ambaye nimemwambia aniletee chakula. Nguo zako ni kitambulisho chako. Ndio maana askari utamjua kwa kitambulisho ya mavazi ya askari. Nesi utamjua kwa kitambulisho cha nguo ya nesi. Daktari wote wako kwenye eneo moja, lakini hawavai mavazi ya aina moja, kwa sababu kitambulisho chake ni nguo zake. Wakachukua nguo ya Yusufu, wakachovya damu, wakapeleka, wakamwambia baba yake, mtoto ameuawa na wanyama, tulichokuta ni nguo. Lakini kumbe Yusufu alikuwa hai, ila walifanikiwa kuchukua nguo ambayo inapeleka kitambulisho. Hiyo hiyo nguo ndiyo ambayo bado Yusufu yuko kwa Potifa. Siku hiyo amekaa, wakati anamkimbia mke wa Potifa, nguo zake zikakamatwa, ikawa kithibitisho cha kumpeleka jela. Naongelea kifungo cha nafsi, inaweza ikawa kitambulisho cha mavazi yako. Yaani wewe ukionekana tu wanakuona kwa sura nyingine, wakikuona tu wanakuona kwa tafsiri fulani, wakikuona tu wanakuona kwa sura ya labda mchawi, labda jambazi, labda mtu ambaye, yani kitambulisho chako labda cha sura yako, wakikuona wanakufananisha na kitu kingine ambacho sio wewe. Hata ukijitambulisha hawakuelewi, kwa sababu kuna kitambulisho kinachoongea kuliko wewe mwenyewe. Wengine hata ukisema leo nina hela, wanakuona tu una hela. Ukisema yani wanakuonaga tu una kitambulisho cha matatizo, hauaminiki. Wengine wana kitambulisho cha kutokuaminika. Ukionekana tu hivyo tayari kuna kitambulisho umewekewa. Lakini leo tunakiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema, kila kitambulisho walichoniwekea ambacho sio changu leo na kiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kitambulisho hicho unakuta mara nyingi unakuwa mtu wa hofu, mashaka, wasiwasi, kutokujiamini, kutokujitambua. Mara nyingi unakuwa sehemu ambapo unakuwa njia panda kwenye kila jambo unalofanya. Why? Kwa sababu tayari kitambulisho chako kinatumika sehemu nyingine. Sema kwa jina la Yesu, kitambulisho changu lazima kifanye kazi katika jina la Yesu Kristo. Kijana wa watu anahangaika akitafuta, lakini mwisho alikosa kwa sababu alirudi too late. Na wengi mna kitambulisho cha hichi ambacho kimeshikilia nafsi, zinachelewesha maisha yako. Nimekuambia cha kwanza hisia, cha pili ni kitambulisho chako wewe, ambayo ni mavazi yako, ambayo ni jina lako, ambayo ni sura yako, ambayo ni wapi ulipotokea. Unatambulikaje? Vitu ambavyo vinafanya nafsi ya mtu kushikiliwa ikachelewa. Cha kwanza, kutokusamehe. Kutokusamehe. Mambo ambayo yanafanya mtu nafsi yake iendelee kukamatika kwenye eneo la hisia. Eneo la hisia, wewe usiposamehe utaendelea kukwama pale pale. Kila ukitokeza unashindwa, kila ukiinuka unashindwa. Kwa nini? Kutokusamehe kumejaa ndani yako, roho nzito. Yesu Kristo anasema sameheni ili na Baba wa mbinguni afanyeje? Awasamehe. Mara nyingi umejaa kutokusamehe, ndio maana ukisimamaga unatuma tu maombi ya fire, moto teketeza, waangamie, wafe kabla ya saa fulani. Yaani kwa sababu gani? Ndani yako kuna kutokusamehe. Yesu Kristo alisema Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Mara nyingi naweza nikasikia silaha zinarushwa, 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 kuna kahasira kanainuka, lakini nasikia Yesu alimaliza yote. Narudi nasema, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Mwambie jirani yako samehe. Hisia zako haziwezi kupona kama usamehe. Na saa zingine unajizuia wewe kwenda mahali unapotaka kufika kwa sababu unabeba mizigo. Mzigo, unajua unaweza ukasema mzigo ni dhambi labda ya uzinzi, kutoa mimba na kadhalika na kadhalika. Lakini kama dhambi ni dhambi tu. Yaani unaweza ukawa wewe una roho ya kutokusamehe, hiyo ni dhambi tayari. Wekeni kando kila mzigo utuzingao kwa upesi, kwa kuwa tunazungukwa na wingi la jeshi. Unazungukwa kila saa, unapaswa ujue moyo wa kusamehe. Nafsi yako kwenye hisia imekamatwa kwa sababu usamehi, bado unakumbusha, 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 unakumbusha. Yaani unabeba vitu mpaka unajiuliza, hivi huyu anarekodigi wapi makosa? Kama Mungu angehesabu makosa, nani angesimama? Mwambie jirani yako, hebu sahau basi. Hebu amua kusamehe na kusema nasamehe, nasamehe. Samehe saba mara ngapi? Sasa saa zote unatembea na yani mimi yule, mimi sitakaa nimsalimie, sitakaa nikaribiane naye. Unaomwesha mblock. Mwambie jirani yako umemblock nani? Mwambie tena umemblock nani? Kuna watu mmewablock. Na huku nimewasamehe lakini nimewablock. Kusamehe kwa maana gani? Kusamehe kwa maana kwamba anza upya. Ongea naye tena kama hakuna kile kilitokea. Hesabu kwamba unaposhikilia, unapomblock, unajizuia wewe, iko siku utakutana naye. Utataka kumpigia, utakumbuka umemblock. Sasa mbaya zaidi, mnafika mbinguni, alafu akakwambia karibu mwana wa Mungu, alafu huku chini umemblock. Mwambie jirani yako, hebu kawatoe watu uliowashikilia. Yaani hatuwezi kuwa malaika wote. Mwambie jirani yako, ponya hisia zako kwa kusamehe. Hey, alikutelekeza, alikuacha, alikutapeli, alifanya vitu fulani, lakini make sure ndani ya moyo wako kuna wepesi wa kusema naachilia. Kuachilia kwa maana kesho, unajua saa zingine mimi naweza nikakutwa na mtu ambaye yani hata huwezi kuamini, ameniharibu, amefanya vitu vyote, alafu ghafla unanikuta niko naye, nakula naye, kapanda gari langu, namshusha, nampeleka, naenda kwenye msiba wake, nampa pole. Wananiulizaga hivi, wewe ukumbuki yale? Nakumbuka, lakini hawezi kunibeba mahali popote. Mwambie jirani yako, kumbuka, lakini usiyabebe yawe sehemu yako. Nakumbuka, lakini hawezi kunibeba popote. Kumbuka makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ajaye na nini? Na makwazo. Hivi kama Mungu angekuwa anatukasirikia kama tunavyokasirika, hii dunia ingekuwepo? Mwambie jirani yako, kweli tungekuwepo? Mungu tunayemkosea, hii dunia ingekuwepo? Hata wewe usingezaliwa, maana ulivyokuwa tumboni ulikuwa unamkasirisha mama yako. Akwambia tena, mara unaenda huku unataka kugonga moyo wake, anavumilia. Mara unataka tena kuvunja mbavu, anavumilia. Mama wawili anacheka pale, beba mapacha. Mara anatapika usiku kucha, analala, anasali, Lukumai niombee, anaomba sala zote tu mama watu. Halafu bado anazaliwa, wanamfanya vizunguzungu zote, mara anawabeba. Makosa ya watoto ni kama wewe na wewe na hao watu. Yesu anasema kama hamtakuwa mmoja wa watoto hawa, hamtaweza ingia. Hisia zako ziponye. Leo kimchapa dori, kamchapa, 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 atalia we, lakini baadaye anakwambia mama, atakuja mwenye mama, Yaani anakutafuta moyo pamoja na kwamba umemchapa. Mama nani kasema, anaanza kujipendekeza fulani, nani kasema, nimesahau. Lakini anachotafuta anakuvuta uanze kuongea naye. Sasa wewe sasa ngoja uambiwe Linda kakusema. Hanijui yule kwanza, yani yule. Utaanza kutafuta namna ya kumshambulia, kumbe hisia zako zimejaa kutokusamehe. Mara nyingi jaa moyo wa kutokusamehe, wa kusamehe kama mtoto. Mtoto mara nyingi hata umchapeje bado ni mwanao, anarudi nyumbani. Hapa kanisani nikuite, kuna siku moja nikamuita mtu mmoja nikamtaja hivi hivi, alizira siku hiyo akaja kanisani mpaka leo. Hakuja kanisani tena mpaka leo. Nikajua huyu hapa si mtoto. Haleluya. Maana mtoto hata ukimwambia wewe umekaa vibaya atakaa vizuri. Lakini mtu ambaye sio mtu umekaa vibaya ananionaje sasa? Anaanza tena kutengeneza vita ambavyo hata kuanzisha. Mwambie jirani yako samehe. Mwambie tena samehe. Namba mbili, uchungu. Uchungu, roho ya uchungu huharibu hisia zako, zinateka nafsi yako. Uchungu ni mlango ambao unafanya hisia zako zikomaze nafsi yako. Kila saa una uchungu, una uchungu. Maana ukiwa na hasira, kutokusamehe, uchungu unakuwa mwingi. Na uchungu ukiwepo, shina la mabaya. Hakuna kitu kizuri kwa mtu ambaye saa zote anasikia uchungu, bitterness. Kila wakati wewe unasikia uchungu tu, uchungu tu. Ukiangalia hichi kitu hautafsiri vizuri, unatafsiri vibaya, yani tafsiri ya vitu vichungu vimekujaa. Efeso 4 mstari wa 31. Uchungu. Uchungu ni eneo mbaya sana katika maisha yako. Jitahidi kuepuka hilo eneo kama umefika kulanga. Efeso 4:31. Anasema kwamba uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Yaani hili eneo la uchungu, wapendwa, ndilo linashika nafsi kwenye eneo la hisia. Ukikumbuka tu uchungu wako, unaanza kuachilia ghadhabu, hasira, kelele. Uchungu tu unaanza kuachilia hivyo vitu vyote: hasira, ghadhabu, kelele, matukano. Yaani unaanza kusikia mtu anatukana, usidhani eti imeanza. Alianza kuruhusu roho ya hasira, ule uchungu, mambo yanaanza kuota ndani yake na kumletea mabaya. Mwambie jirani yako, ondoa hasira. Mwambie tena, ondoa hasira. Usiruhusu hasira zitawale hisia zako. Kila mtu ana hasira ndani yake, kitu kinaitwa hasira ipo, lakini ikishashika hisia zako, mambo utayaendelea kuyajumlisha, kuyajumlisha, kuyajumlisha. Unachochea hiyo hasira kupitia hisia. Ameniita mpumbavu, ameniita mjinga. Ha? Hivi ukimwita mjinga mtu kikwenu, hebu tamka mjinga kikwenu. Haya, unaweza ukamwambia Mchaga. Mchaga hata hangaikana na wewe, hata sumbukana na wewe, maana haelewi maana hiyo lugha uliyosema. Lakini ngoja sasa amwambie mwingine, amwambie umemwambia mwe, alafu ngoja akwambie sasa huyu ulimwambia kakwambia hichi. Yaani kulanga hapo kakutafsiria alichosema fulani. We unaanza kuchochea ile hasira ndani. Ina maana yule ananiona mimi mjinga, hana hata akili. Yeye mwenyewe ana akili gani? Unaanza kujaza upepo ile hasira yako. Unapoanza kujenga upepo, Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi nini? Haki ya Mungu. Na hasira hukaa kifuani mwa nani?
Mwambie jirani yako, wewe sio mpumbavu. Jaribu kuondoa hasira isikwamishe nafsi yako mahali. Unajikuta umesimama umeropoka kwa hasira tu. Alafu baadaye unakaa unasema lakini nisamee jamani, nisamee. Lakini ushaharibu kila kitu. Mwambie jirani yako, ponya nafsi yako. Mwambie tena, ponya nafsi yako. Usiruhusu hisia zako zibebe hasira. Kila mtu ana hasira, lakini usiiweke kwenye hisia. Maki wengine wameua. Hisia ni eneo la kuruhusu mawazo yachochee ile hasira. Halo? Halo? Unaruhusu yapokee mawazo, inapokea mawazo, inapokea mawazo, inajumlisha, inajumlisha, inatoa na ya kule, inaleta na hapa. Mimi hapa nazira na left group. Mko mnao left. Una left group la vikoba, una left group la ukoo, una left, una left, una left, una left, una left, una left. Hasira hiyo. Mbona mwanzoni niunge naomba? Kwa nini tena usiombe utolewe? Haya mawe leo. Haya ni mawe au sio mawe? Unazira, unazira ibada, unazira kwaya, unazira hiki, zira sana, lakini ni kwa hasara yako. Kwa sababu usidhani hasira yako itamsaidia mtu kujenga nyumba. Sana sana hiyo hasira itakuletea wewe magonjwa. Kama unaelewa sema Yesu nisaidie. Hiyo hasira itakufanya ukose usingizi, uchelewe kulala, upayuke sana kuongea na watu, uambie kila mtu ili moyo utulie, na hautatulia. Mpaka unajaribu tu kumwambia huyu ili upate nafuu, wala hamna lolote, hakuna anaye kujali. Mara unamwambia huyu, unatiririka wewe, naye anaondoka zake anaenda kulala. Usiku wewe ulali, pressure inakupanda. Mwambie jirani yako, ondoa hasira. Ondoa hasira. Kila saa unaposikia hasira inatoka inaingia ndani yako, angalia hasira yako isikupeleke kwenye kufanya mambo mabaya. Pale ambapo inakwambia mkomoe, muonyeshe, jua hiyo hasira ni ujinga na upumbavu. Amua kuachana nayo, alafu jua kwamba fanya kama hakuna kitu kiliwahi kutokea. Alafu inuka, kung'uta nguo zako, oga vizuri, vaa vizuri, sema mimi sio chombo cha shetani, siwezi tumika kwa kama redio chafu, mimi ni mtu wa habari njema. Kama unanielewa sema amina. Haleluya. Kila wakati elewa kuponya hisia zako kwa kuto kuchochea hasira. Maana kuna mtu mwingine atakuja tu kukuambia kuongezee. Hata mimi simuelewi pale baba, simuelewi. Wewe unamuelewa pale. Kama wewe muelewi, nenda kakaa hivyo hivyo usimuelewe. Sio lazima muelewe wewe. Haleluya. Kwa nini usiende kumuuliza huyo baba, wewe mbona sikuelewi? Alafu akueleweshe. Unaenda kumuuliza mwingine ambaye naye ana majeraha yake. Ukimuuliza naye anakuambia hata mimi simuelewi, na jana alikuwa na kosa lingine analiongezea. Mnakuwa maboko haramu wawili. Si mtashangaa mmejilipua wenyewe. Mwambie jirani yako, ondoa hasira. Namba ngapi? Namba ngapi? Namba 3, kukata tamaa. Namba 3, namba 4, kukata tamaa. Namba 1, kutokusamehe. Namba 2, uchungu. Namba 3, hasira. Namba 4, kukata tamaa. Kukata tamaa ikiingia kwenye hisia zako, unakonda hata kama unakula, hata kama una kitu kizuri, lakini kitaonekana kibaya kwa sababu umekata tamaa. Mithali sura ile 23 mstari wa 7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Unapokata tamaa kila siku unajiona uko hivyo. Mi nimengoja sana bwana, naona tu maombi yenyewe sioni kama ana majibu. Ushaona hivyo ndivyo unaenda kuwa. Mithali 23:7. Ndani yako kunakuwa ni roho ambayo imeshikilia sana kukata tamaa. Hata saa zingine hutaki hata kusikia jambo lolote la habari njema. Unaona hamna lolote, kila kitu hakiwezekaniki, haiwezekaniki, haiwezekaniki. Hauna kuamka upya ndani yako. Kila siku wewe unashuka zaidi ya jana. Kwa nini? Umeruhusu nafsi yako, hisia zako zikae kwenye eneo la kukata tamaa. Kila unaenda kwenye biashara unahisi kama utafilisika. Unaenda kuomba kazi unahisi kama utakataliwa. Hisia zako unaanza kuona kwamba vile ni kama mimi wenzangu ni zaidi yangu. Yaani kila kitu unajiweka kwenye position, nafasi ambayo sio ya kwako. Hisia zako ziponye. Namba 5, wasiwasi na mashaka. Wasiwasi na nini? Na mashaka hushikilia hisia za mtu. Wasiwasi, unakuwa wasiwasi na mashaka. Na eneo la wasiwasi na mashaka hakuna imani. Huyo mtu haamini chochote, saa zote yeye pressure yake iko juu, kwa sababu imetekwa kwenye hisia zake. Namba 6, kutokujikubali. Kutokujikubali, yaani wewe hujikubali hata uambiwe wewe umependeza, bado utaenda kwenye kioo, hivi ni kweli? Nguo yako ni nzuri, utakalosema hivi ni kweli? Bado wewe haujikubali. Hata ukiambiwa bado hukubali. Mungu aliwatuma wana wa Israeli kwenda kuipeleleza nchi ya ahadi. Walipofika kule hawajajikubali. Wakasema tukawakuta manofili, watu wakubwa kuliko sisi, tulivyowatazama na walivyotuona, tulijitazama sisi tukajiona panzi mbele yao. Hawajajikubali kama Mungu alivyowaita ni taifa teule. Mungu amewaita taifa hodari. Mungu amewaita watu wakubwa, lakini ndani yao hawajajikubali. Hisia zao zinawaonyesha bado wao ni panzi. Kila saa unatafuta mtu akukubali, wewe hujajikubali, utakwama. Unatembea kwa kuuliza watu wanakuonaje, watu wanasikiaje, watu watasemaje. Nisikilize, huwezi ukamfurahisha mtu yeyote na wewe ukafurahi. Kila wakati unataka mtu afurahi, jiandae wewe kuumia. Naongea na mtu hapa. Yaani ukitaka mtu afurahi, jiandae wewe utaumia. Lakini ukijikubali, mtu afurahi usifurahi, asifurahi, wewe utafurahi tu, maana tayari wewe umejikubali. Ndio maana unakuta watu wanashindana huku na huku, hawajikubali mahali walipo. Ukijikubali hapo ulipo, kila mtu atafuata ulichonacho. Mwambie jirani yako, jikubali hapo ulipo. Jikubali hapo ulipo. Usiogopa, usifiche fiche. Jikubali hivyo ulivyo, maana hivyo ulivyo ndio Mungu anakuinuaga hapo. Hakuinui mahali ambapo hujikubali, pale pale ulipojikubali hapo ndio Mungu atakuinulia hapo hapo. Umekaa kwenye mavumbi, jikubali uko kwenye mavumbi leo, lakini kesho sitakuwa pale, nitatoka pale. Ni kweli leo sina hiki na hiki, lakini najua kesho nitakuwa nacho. Jikubali hapo ulipo. Mwambie jirani yako, jikubali hapo ulipo. Hata kama kuna mtu kakukataa, kakudharau, kadhalika na kadhalika, don't care. Jikubali kwanza wewe, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi ni mshinda zaidi ya kushinda katika aliyetupenda.
Siku zote unapokiri hayo maneno unaponya hisia zako kuliko kuendelea kukiri maneno ambayo hujikubali. Adam na Eva walipokuwa pale hawajajikubali, waliambiwa na shetani, hivi nyie mmekatazwa kula yote? Akamwambia tumekatazwa, lakini sio ni moja tumekatazwa. Kwa nini sasa msile ile? Mungu amesema tukila tutakufa. Anasema hamna, ni kwamba mkila mtafanana na yeye. Wakaanza kujiuliza, tutafanana naye? Hivi vyote vinamsikilizaga Mungu, wakati mpaka hapo vyote vilikuwa vinawasikiliza wao. Adamu alivyomuita simba, simba akawa simba. Alivyomuita tembo, tembo akawa tembo. Alimpa uwezo vitu vyote. Biblia inasema mwanadamu ni kitu gani? Hata Mungu akamweka chini ya vitu vyote, akamweka juu ya vitu vyote, asimamie kila kitu. Hapa hapo shetani akatokea akamwambia, unadhani wewe ni unalingana naye? Kula, alafu utaona vile mtafanana naye. Kuto jikubali, hawajajikubali. Unapojikubali unaponya hisia zako. Unapojikataa unaua hisia zako na nafsi yako inanaswa. Mwambie jirani yako jikubali. Mwambie tena jikubali. Sema leo najikubali. Jikubali upya. Usijifiche, jikubali hapo hapo. Inuka na hizo hizo nguvu. Gideon anaambiwa wewe ni shujaa. Gideon anasema inakuwaje mimi shujaa? Mbona hali ni tete? Lakini Bwana anamwambia Gideon, kupitia wewe utaenda kupiga Wamidiani. Gideon akaamka akajikubali, akasema wacha niende. Hisia zake zikatoka kwenye eneo la kujificha, akaenda kusimama kama yeye. Mwambie jirani yako kusimama kama wewe. Namba ngapi? Namba 7, majeraha, vidonda. Vidonda, majeraha, vidonda, vitu ulivyofanyiwa utotoni, mambo uliofanyiwa huko bado yapo, unayakumbuka. Unakuta kwamba bado zinashikilia nafsi yako usiende unapoenda. Ni vifungo vya nafsi, vidonda ambavyo kila ukikumbuka unasikia unasisimuka, kila ukikumbuka unasikia unasisimuka. Hivi ni hatari kwenye maisha yako, vidonda. Yesu Kristo anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema na kuwahubiri waliovunjika mioyo, waliobomoka mioyo, walioharibiwa mioyo. Kwa maana gani? Eneo la uponyaji wako, kuweza kuponya hisia zako kwenye nafsi yako, ni kuruhusu Yesu Kristo agange hayo majeraha. Mruhusu agange majeraha yako, mruhusu aponye. Usitembee na vitu ulivyofanyiwa, havitakufanyia chochote mbele ya safari yako. Sana sana zinakukwamisha. Kifungo kingine cha hisia, maneno uliosema kwa hisia. Maneno uliosema kwa hisia. Umesimama ukasema sitafanya, yani unavyoongea hivyo hisia zako zinakujengea ukuta. Sitakaa. Na kuna maneno mengine uliyanena ukiwa binti, umeyanena ukiwa mdogo, ukiwa uelewi, mjinga, lakini kwa ujinga ukanena, hisia zile zinakuaga. Ukishawekeza, nimekuambia hisia ni chip, ni memory, inabeba vitu. Hisia zile zinabeba.
Sehemu ya kwanza ni vizuri ujue kujinasua kwenye hizo vifungo, maana unakuta umenaswa na umeshikiliwa kwenye hayo maeneo yote. Kila unapoenda kitambulisho kinachotokea ni cha bibi, ni cha shangazi. Yaani wewe unatembea na vitu vya maagano ya mababu. Kila ukitokea wewe ni Ukuria unaonekana, ni Uchaga, ni ukabila wako unatokea pale mbele. Na hata ukiongea watu wanajua huyu hapa fulani. Kwa nini hivyo vinakuzuia? Kwa sababu ni kitambulisho ambacho si sahihi, hakikufungulii njia. Na sio kila kitambulisho kitapita mahali. Kuna vingine vikipita vinapewa shaka, vinaitwa shaka hivi. Ili nafsi yako iweze kunasuka kwenye vifungo vya nafsi, mruhusu Yesu atawale maisha yako. Mruhusu Yesu awe yote katika yote. Asema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi nalokaa ulisafisha, ili Yesu aweze kukufanya aondoe hivyo vichafuko chafuko ulivyowekewa, kwa sababu hukuzaliwa na hasira, hukuzaliwa na uchungu, hukuzaliwa na hiyo roho ya kutokusamehe, hukuzaliwa navyo, ila ni maotea ambayo Yesu anasema kila tawi likalo ulisafisha ili liweze kuzaa na matunda yake yapate kukaa. Sasa hapa ndipo ambapo unapaswa kuruhusu wewe kuelewa Yesu peke yake atawale maisha yako, ili nafsi yako iweze kuwa salama. Vifungo vya nafsi havitakuweza endapo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana kila siku Yesu akikukuta unamkiri ndani, anakata yale matawi mabaya. Leo mruhusu akate. Kuna uchungu upo ndani, mwambie Yesu kata. Kuna hasira iko ndani, mwambie Yesu akate. Kuna roho ambayo haisamehi, mwambie Yesu akate. Yeye akikata anasema ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Yesu yuko tayari kwa ajili ya kukata kila mbegu ambayo haitokani na Baba inaenda kung'olewa kwa jina la Yesu. Kwa ibada ya leo unaweza ukaanza upya. Unaweza ukawa umeshikiliwa nafsi yako kwenye hisia ya maneno ulionenewa. Kuna maneno unaweza kutamka, lakini kuna mengine unaweza ukawa umenenewa. Hisia zako zikabaki kwenye yale maneno, kwa sababu uliambiwa hutaolewa, hutajenga, hutasoma, hutafaulu, ukabakia pale pale. Leo mwambie Yesu, kata kila kitu ambacho kinaota, kila shetani amekiotesha, leo nenda kakiondoe. Yeye anasema kila tawi likalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Yesu Kristo anataka akusafishe usijioni ya leo, akufanye kuwa chombo chake, utoke kuwa mwingine. Weka akiba ya kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakuna mwingine. Akitawala hakuna nguo yako italongwa, akitawala hakuna sura yako itachukuliwa, kwa kuwa ukiwa ndani ya Yesu, Yesu anakuwa ndani yako. Unakuwa ndani ya Yesu, anayekuchukua wewe amemchukua Yesu. Kitambulisho chako ni Yesu Kristo. Kila unapotokea wanasema ameokoka, na Yesu anasema chukueni chepeo ya wokovu, ambayo hiyo ndio inafanya sisi tuweze kuwa salama. Ibada ya leo, kila nafsi iliyochukuliwa leo, nenda kaite nafsi yako, sema kwa jina la Yesu, kila aliyechukua nafsi yangu kwa njia ya nguo, kwa njia ya salamu, kwa njia ya maagano, kwa njia ya hasira, kwa njia ya chuki, kwa njia ya uchungu, leo nairudisha kila aliyechukua nafsi yangu kwa hisia yoyote ambayo niliongea, kwa maneno yoyote niliyoyasema, leo narudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simama mahali ulipo, enda kuita jina la Bwana sasa. Dakika tulizo nazo, achilia nguvu ya Mungu iweze kutawala. Hisia zako zinakuwa salama, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala juu ya Israeli.
Maana roho ya uchungu haipasi kuwa ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila uchungu, kila roho ya mashindano, kila vifungo vya nafsi ambavyo vimeshikilia hisia zangu, kifungo cha nafsi ambacho kimeshikilia vitambulisho changu, kifungo cha nafsi ambacho kimeshikilia maisha yangu, kimeshikilia moyo wangu, kifungo cha hasira ambacho kimeshikilia nafsi yangu, kwa jina la Yesu Kristo, enda ita hicho kifungo kikuachilie.
Yesu, achia
Kifungo cha hofu, kifungo cha wasiwasi ambacho kimeshikilia nafsi yako, kila kifungo cha nafsi kwenye hisia, kwa jina la Yesu Kristo, kifungo cha wasiwasi, kifungo cha mashaka, katika jina la Yesu Kristo. Ondoa kila kifungo cha hofu, kifungo cha maagano, kifungo chochote ambacho adui ameongea, kitambulisho cha kiapo, kitambulisho cha manuizo yanayoongea kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakiondoa, ninakiharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, kwa ibada ya leo, kila roho ya kutokusamehe leo iniachilie kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, kwa ibada ya leo, kwa jina la Yesu,
Hebu samehe leo, nawasamehe na waachilia walionikosea, niliowabloku, nawafungua, nawafungua, nawafungua in the name of Jesus.
Yesu fungua, kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachilia kufunguliwa kila roho ya kutokusamehe, iachilie nafsi, iachilie moyo, iachilie fikra, katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, achilia msamaha, achilia msamaha, achilia yangu, achilia achilia moyo wangu, achilia, achilia kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, neema ya msamaha, neema ya msamaha ikatembee, neema ya msamaha ikatembee, neema ya msamaha ikatembee, neema ya msamaha ikatembee, kwa jina la Yesu, neema ya msamaha Yehova, hapo msamaha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, neema ya msamaha ikatembee, kwa jina la Yesu.
Ninaenda kuwasamehe wote walionikosea. Ninavaa moyo wa rehema kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasamehe, ninawaachilia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naita roho ya msamaha, naachilia, naanza upya kwa jina la Yesu Kristo. Nasamehe, najiwekea mipaka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, asante Yesu.
Sema amen.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu,
Hallelujah, hallelujah.
makofi kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen. Wangapi wamebarikiwa kwa somo? Wangapi wamebarikiwa kwa somo? Amen. Ilikuwa ni baraka na Mungu akubariki sana kwa ajili ya kuja siku ya Jumatano. Ni siku ya kujifunza maneno ya Mungu. Mwezi wa 4 ni masomo ya nafsi. Mwambie jirani yako shughulikia nafsi. Mwambie tena shughulikia nafsi. Ni masomo ya nafsi kuanzia mwanzo na kuendelea. Bwana asifiwe sana. Hii ni ya kwanza. Kwa hiyo andika sehemu ya kwanza, kufungua nafsi. Tutaendelea Jumapili, tutaendelea na siku zingine. Ni somo la kushughulikia vifungo vya nafsi katika ulimwengu wa roho. Vifungo vya nafsi ni muhimu kuvifanyia kazi. Sasa hili ni somo maalum, maana nafsi yako ndiko mahali ambapo kuna kila kitu cha ushindi. Ukitaka kupona, ukitaka kuwa salama, ponya nafsi yako. Biblia inasema itamfaa nini mtu kupata vitu vyote kisha akapoteza nafsi yako? Kwa maana nafsi sio pesa, sio utajiri, sio dunia. Unaweza ukapata dunia, nafsi ukaipoteza.